Hii ni Malkia Online TV na mimi ni Charles Wilbert Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa jukwaa la Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Lakini hapa nilipo tunaona jengo huko ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Kitila Mkumbo alisapoti hapa. Hapa kunajengwa majengo ya madarasa na ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo vijana watakaa hapa, watajifunza mambo mengi. Ni sehemu ya ujenzi mpya, na binafsi nampongeza Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Lakini niko na kijana hapa ambaye yeye anasema Oktoba natiki. Kwa nini unatiki?
Tunatiki kwa sababu mama ni kiongozi bora, ni ambaye anasikiliza watu, anatatua changamoto mbalimbali ambazo zinawaface nani au wananchi. Kwa hiyo anastahili kuongeza miaka mingine 5.
Okay, kwa nini? Wewe ametatua changamoto zako?
Mimi kama mimi, kwa upande wangu mimi naona kwenye miundombinu ametusaidia sisi kama wananchi kututengenezea barabara, kwenye masuala ya umeme tunapata umeme kwa wakati, yani umeme ukatikati kama zamani.
Aha. Kwa hiyo kama kijana unasemaje kuelekea Oktoba?
Mimi nawashauri tu vijana wenzangu na hata watu wazima waende wakampigia mama yetu kura, wasiongee au wasifuate maneno ya watu ambao wanakuwa wanampinga, wanasema kwamba Oktoba hawezi kutiki. Kuna wengine wanakuwa wanaleta maneno ambao yana wapo, yani wanakatisha watu tamaa.
Okay, kwa mfano ukikutana na vijana sasa ndio wanasema sisi Oktoba hatutiki au hatumuelewi Samia, unaweza kuwaambia nini?
Naweza nikawashauri waondokane na hao mawazo potofu, kwa sababu wanapokuwa wanasema hivyo wanakuwa wanakosea na inakuwa so nini tunaita so nini ile.
Okay, kwa mfano wewe kinachokugusa kwenda kupiga kura Oktoba kwa Samia na ile mafiga yake pale, kuna diwani, mbunge, ni nini kinachokugusa kwa mfano? Kusema tu kawaida.
Mi naona Mama Samia ni kiongozi bora, anastahili kupata hizo kura sababu ni mchapakazi. Ni anasikiliza wananchi.
Mmesikia vijana taifa la kesho wanasema Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu, na hata wasomi watakuwa wanasema, na kweli sisi Samia zetu tunamuona mama katika upendo, udugu, umoja, amani. Na Oktoba sisi Samialism tunampongeza kwa kura za kishindo.
Kweli kabisa.
Kwa kutiki.
Asante, nashukuru.
Haya.
Oktoba vijana wote wakatiki bila kusahau kumpigia.